Young Africans wakiwazodoa kipigo cha Mburu Kenge, wakiwapiga kama ngoma Vital'O ya huko Burundi ya msemaji Arsene Buchuti ambaye amekubali kunyoosha mikono kwa bunge ya namna gani hii tuitazama hapa na kuichambua kwa uzuri kweli kweli. Juma, bila shaka hiki kipigo ulikitarajia? Naam.
Ya, Mkai, kama unakumbuka siku ambapo sisi tulikuwa tunafanya kipindi hapa, tulikuwa tunazungumza kuelekea mchezo wa Vital'O na Young African.
Naam. Kabisa.
Tulikuwa tunatazama madaraja mawili tofauti, kwa maana unaizungumzia Yanga ambayo kila mmoja wetu ambaye hivi sasa pengine anasikiliza anafahamu ule ubora ambao Young African wamekuwa nao katika kipindi cha siku za karibuni.
Naam.
Kwa hiyo walikuwa wanacheza dhidi ya timu ambayo historically haifanyi vizuri kwenye michezo ya kimataifa kwa siku za karibuni.
Yeah.
Licha ya kwamba afisa habari wao walionekana amechagiza kwa kiwango kikubwa sana na kufanya promotion ambayo unaweza ukamsifu kwamba alikuwa anataka watu waende uwanjani, lakini kwenye ubora ulikuwa unaona kuna tofauti mkubwa sana, na kwa wale ambao waliangalia mchezo unaweza ukawaona namna ambavyo Vital'O kipindi cha kwanza walicheza kwa kuwazuia zaidi Young African. Na Yanga walifunga goli moja pekee kwenye kipindi cha kwanza, na pengine watu waliona mbona mechi imekuwa ngumu, lakini unapokuwa unacheza na Yanga ambayo mara nyingi inapambana ama inafanya kazi kubwa kufungua eneo lako la ulinzi, na wana wachezaji ambao mmoja mmoja uwezo ni mkubwa, unapaswa pia kuwa na wachezaji ambao wana uwezo pia wa kucheza huo mfumo wako kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Angalia magoli yamekuja kufungwa kipindi cha pili late, na kwa sababu ile walikutwa na fatigue ambayo ilionekana kwa wachezaji wao, kwa sababu walikuwa hawawezi kuzuia kasi aliyokuwa nayo Prince Dube, kasi aliyokuwa nayo Chama, Stephane Aziz Ki kwenye eneo la mwisho. Na siku hiyo unakumbuka mwalimu wa Young African Miguel aliamua kuanza na Chama katika eneo la juu kwa wale wachezaji watatu.
Naam.
Na angalia aina ya magoli ambayo yalikuwa anafungwa, ilikuwa na walazimu Vital'O waweze kufanya makosa ya mchezaji mmoja mmoja ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wao kuwazuia Yanga. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nilitarajia, sikujua tu atafungwa magoli mangapi kwenye ule mchezo, lakini nilikuwa na matarajio kwamba Yanga kushinda ilikuwa ni jambo la kawaida.
Naam.
Walikuwa kwenye uwanja ambao wameuzoea, uwanja ambao Vital'O wao kwao haukuwa ulionekana kuwa na ugumu ndani yake. Lakini hatua ya awali bado timu zetu hazijawahi kupata shida.
Kabisa.
Na achana na uwekezaji ambao umekuwepo kwa siku za usoni, kwa maana ya hizi Simba na Yanga kuwa na uwekezaji wa wachezaji wengi wa kimataifa.
Kabisa.
Lakini hata hiyo miaka ya nyuma wakati Yanga hawana uwekezaji, Simba hawana uwekezaji mkubwa, lakini preliminary round walikuwa wanakwenda kucheza dhidi ya timu kutoka Djibouti huko, timu za Komoro. Hizi ni hatua ambazo mara nyingi klabu zetu zimekuwa zikivuka. Walikuwa wanashindwa pale ambapo wanaanza kufika kwenye hatua ya group stage ama hatua ya pili ili kuingia kwenye group stage. Kwa hiyo mimi sikuwa na wasiwasi na Yanga ambayo imecheza michuano hii ya kimataifa, wamefika mpaka hatua ya robo finali. Ukijiuliza Vital'O huwezi kuwaona kwenye ramani. Kwa hiyo kufungwa goli 4 pengine ni chache ukiniuliza, kwa namna ambavyo Yanga walikuwa wanapiga pressing, walipaswa kufungwa magoli mengi zaidi, lakini bado goli 4 kwenye football ukifungwa tayari inaonyesha kwamba ni matokeo makubwa kwa Young Africa.
Naam, naam. Naam. Kabisa kabisa, huyo ni Juma Ayo akitoa mtazamo wake juu ya gemu hiyo hapo, na uzuri tu kwamba sisi tuko tunapinduka pinduka, unapiga kote kote, unapiga miguu yote, na bila shaka hivyo ndio ambavyo inatakiwa Juma Ayo, yani hivyo ndio inavyotakiwa, na hapo mambo ni sodakta kabisa, kabisa.
Kabisa. Kabisa. Kabisa. Naam.
Kamanda Jeffrey, bila shaka game ndio hivyo imemalizika na tumeshuhudia Clatous Chota Chama akiingia kambani. Ni moja kati ya wachezaji ambao wameanza kwa chini sana, si ile kawaida, na ndio maana baada ya matokeo hayo na Chama kufunga, kuna kitu nilikiandika hapa. Nimesema Chama ameanza kuziona nyavu Jangwani pamoja na kufunga bao. Umekionaje kiwango cha Chama? Sasa miongoni mwa ujumbe wa Mkankonko Orijo nasema ni mwamba wa kufunga timu za hadhi ya chini ya Afrika. Jiulize miaka yote akiwa Simba ni mechi ipi aliibeba dhidi ya Giant, Karba ya Al Ahly, Wydad Raja, TP Mazembe ugenini. Mwamba ni mchezaji Anaibeba timu mazingira yoyote na dhidi ya timu kubwa pia Afrika. Yeye huyu ameandika ujumbe wake, lakini mwishoni amemaliza hivyo.
Mbona kama sijaelewa?
Inabidi uelewe hivyo hivyo. Yaani mwanzoni alafu mwishoni akamaliza hivyo yani.
Mwanzoni ameanza kwa kusema, amesema umeona eh?
Kwa hiyo hiyo ni kitu cha tuendelee kuangalia ujumbe wake msikilizaji mwingine. Anasema huyu ni Rajab, anasema mechi ndogo ndio zake, lazima aweke, akiandika ujumbe wake kwa uzuri kweli kweli. Huyu ni Frank Tanford, alikuwa ujumbe wake ndio unautafuta. Anasema kuna kama utengano wa pasi, yuko eneo sahihi, ananyimwa pasi na wanapiga back pass, wakati ana uwezo mkubwa wa kudribble timu mbele. Mwamba anajua bali atakaa sawa, hajakimbia na mpira kudribble hata kidogo. Siku akianza kufanya hivyo anasema Yanga kuna watu wana kikosi kizuri sana na Chama pia anapaswa kuanza kikosi cha kwanza. Akiandika ujumbe wake, alikuwa anaziunganisha hizi message Kamanda Jeffo, pengine kipi ambacho umekichukua ukiongezea na mawazo yako?
Naam. Yeah, mimi nadhani Chama ni mchezaji mzuri.
Naam.
Na Yanga wamsajili wakiwa wanalitambua hilo.
Naam.
Inawezekana labda akawa hana muda mrefu ambao umesalia katika football ya level ya juu, lakini hamna hawezi kushindwa kuwapa Yanga misimu miwili mizuri, kwa sababu aendi Yanga pale kuwa mtu ambaye anategemewa kuanza kila mechi, aendi pale Yanga kuwa mtu ambaye anategemewa kwamba kwa msimu mechi zote zile acheze.
Naam.
Hawezi kuwa na energy hiyo, hawezi kuwa na fitness hiyo. Lakini nadhani Chama ana kitu kimoja, he's a big game player. Huyo anayesema hivyo kwamba Chama hajawahi kuibeba Simba kwenye big moments, nitamkumbusha Chama alifunga kwenye crucial moment bao la kisigino dhidi ya Nkana, aliwahi kuibeba Simba dhidi ya AS Vita, goli muhimu kabisa ile kama unakumbuka la
Yeah, Yankana, yes.
Ndio maana hata ujumbe wake Kiza hapo alikuwa anachagiza, yani ujumbe wake mwanzoni uling'ata alafu mwishoni akapulizia.
kuipeleka. Yeah, kwa hiyo kwa hilo sina shaka.
Naam.
Unajua watu wanaweza wakawa labda wanachanganya mambo kwamba Chama anakuja kwenye timu ambayo tayari na mtu kama Pacome na mtu kama Aziz Ki, when a good player becomes available unamchukua, haijalishi kama wewe huna nafasi kwa ajili ya mchezaji huyo, lakini utatengeneza mahitaji kwa ajili yake, kwa sababu unatanua kikosi chako na kipa mazingira ya kuperform vizuri katika different environments, home and away, kwa sababu kwa mfano msimu uliopita kulikuwa na ulazima sana Aziz Ki aanze kila mechi.
Naam.
Now that Chama yupo, huo ulazima unapungua, which itakuwa ni better hata kwa Aziz Ki pia. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kukubaliana na yule ambaye anasema kwamba Chama amekwisha. Inawezekana amekwisha to the level kwamba hawezi kukupa tena 15 goals na 11 assists, lakini Yanga hawahitaji hivyo kwa sababu tayari wana watu. Ukichanganya assists za kina Pacome, Max, Aziz Ki, Mzize mwenyewe ambaye pia naye huwa anakuwa makini kwenye pasi ya mwisho. Hauhitaji tena mchezaji mmoja ambaye anakupa hayo katika double figures kwenye namba kubwa.
Unajua kuna vitu viwili. Kuna mchezaji kuisha kabisa na mchezaji kiwango chake kushuka, na hiyo ni jambo la kawaida.
Kushuka. Yeah. Kawaida kabisa.
Lakini kwa Chama wewe kukubaliana na ile kauli kwamba amekwisha, hapana.
Kwa sababu kinaweza kikashuka na kikapanda tena.
Lakini kwa kiwango kushuka,
No, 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 hajakwisha. Na of course kiwango lazima kidrop.
yes.
Mchezaji kadri umri unavyozidi kwenda, kiwango lazima kita drop.
Yeah.
Hiyo ni default ya kawaida kulingana na mwili, kwa sababu mchezo ni kitu ambacho kina demand physically, na wote tunajua kwamba mwanamichezo kadri umri unavyozidi kwenda, load ya mazoezi inapunguzwa ili ku maintain fitness yako katika wakati ambao unahitajika zaidi, ambao ni kwenye mechi. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida kabisa, na wanayanga hawapaswi kuwa na matarajio makubwa sana kuhusu Chama. Zaidi waridhike tu na kile ambacho watapata kutoka kwake, kwa sababu everything itakuwa kama bonus, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ameongezeka kwenye timu ambayo maybe ilikuwa haina uhitaji mkubwa sana na yeye, lakini amekwenda tu kuongezeka.
Okay. Yeah.
Unajua, kwa mfano ushawahi kujiuliza keki ikiwa inatengenezwa ile icing sugar ni ya nini? Kuna watu wanaipenda ladha yake. Of course keki yenyewe as it is ni tamu, lakini icing sugar
Yeah.
Inaongeza.
inaongeza utamu wa ziada. Unaweza ukautazama usajili wa Chama kama hivyo.
Yeah.
Na kingine pia kwa kuongezea, Unajua mwalimu Gamondi pia mimi nampongeza kwenye kitu kimoja.
Yes, sure.
Nadhani ametazama atmosphere ya wanayanga pamoja na watu wa mpira, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimzungumza zaidi Chama. Na watu wametengeneza mazingira ya kuonekana Chama hawezi kuanza kwenye kikosi cha kwanza ambacho kuna mzunguko wa wachezaji ambao wana ubora mkubwa. Lakini Gamondi ameshaanza kupick michezo ambayo anaamini akifanya hiyo rotation inamtengenezea Chama mazingira ya na yeye kuaminika kwamba kwenye ule utatu wachezaji wa juu ambao wanaweza kufanya vizuri, Chama ni sehemu ya wachezaji ambao wanategemewa. Na kukumbusha kwa sababu ukiangalia hii ni hatua ya awali ambayo katika mazingira yoyote inawezekana hata viongozi wa Young African walikuwa wanafahamu matokeo ambayo yanaweza kupatikana kwenye huu mchezo kwamba no, hatuwezi kuwa disturbed na timu kama Vital, sio? Sasa mchezo ambao pressure yake sio kubwa, Chama anaingizwa, lakini wakisogea tena hatua inayofuata mechi inabadilika sasa, watu wanacheza tena na timu ambayo haiwezi kuwa na uwezo sawa na Vital'O.
Yeah.
Mwalimu anahitaji kubadilisha mfumo wa aina ya kucheza, anahitaji kuwa na timu ambayo inacheza speed zaidi, anaamua aende tena na mchezaji mwingine.
Yeah.
Kwa rotation kutokana na namna ambavyo kikosi chake kinazungukwa na wachezaji sio tu wenye uwezo mguuni, wenye majina pia, ambao tulishazungumza hapa kwamba jina tu ni profile tayari, achana na anachokuofa huyo mchezaji. Kwa mwalimu anapofanyia rotation, hata Chama kikosekana kwenye, naamini mechi ya marudiano bado Chama anaweza akaanza. Timu ikisogea tu inayoanza, Chama sipoanza hawezi kufeel kwamba no, kwa nini mimi sijaanza?
Sijapata nafasi.
Kwa hiyo mwalimu naye saikolojia anawatengeneza wachezaji wake kuwa ready kwa ajili ya kila mchezo ambao anakuwa mbele yao.
Okay, sawa sawa, bado tupo nayo hii taarifa. Rich Kiza hapa yupo, tumeungana naye na atasimama pia medani za kimataifa kama ilivyo kawaida. Hili ni jaramba tunalipiga kama ilivyo kawaida, na tumsikie Coach Gamondi.
Away goal is very important. Now we are much more quiet for the next game. And the next game is another game. We take every game like that, important. We want to win the next game as well. I think we have much more possibility, and we show, I told this man who is speaking a lot before the game, he must show respect, because in football it's professional. We play professional football. This was in Africa 25, 30 years before. Now, no. But he must respect the country and Yanga, because we are a professional team, big team. I don't know this team, honestly. Even 25 years I live in Africa, I never hear this team. He cannot say this type of thing in this country. For this, I think we give a lesson. Next time, I told him, you must respect the people. And today we play serious, and next Saturday we play in the same way.
Haya, kandanda inaendelea, umiliki kwa wananchi. Khalid Aucho, Aucho kapitisha pasi ile, mali katika nafasi, Dube! Wameamua kunywa supu wao Young Africans, wanawanywa supu mapema kabisa. Vital'O, msemaji wao ameuponza mapema kabisa, wananchi wanatangulia. Serious business. Young Africans wameanza maajabu yao, wameanza balaa lao. Prince Dube Mpumelelo anaujua vizuri uwanja huu, kila nyasi anaijua vema. Dube Prince Mpumelelo, what a chance, what a goal! Zinakataa signal kwa Vital'O.
Wanasema Dube huyo, Dube huyo, manake lazima ukitaja jina la Dube basi uweke na chagizo Dube huyo, Dube huyo. E bwana, Dube anaendelea kuwapa wananchi kile ambacho wananchi wanakihitaji, na Dube ndio maana usajili wake ulikuwa na mbilinge mbilinge sana, na ndio maana uongozi wa Yanga walitazama kuna jambo hapa kwa Prince Dube. Sasa nikiangalia Prince Dube katika michezo 6 aliyocheza mpaka hivi sasa amefunga mabao 4 na kuasisti 2 katika mashindano yote kwa ujumla wake, ikiwemo mechi za kirafiki. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana kwa Prince Dube, na bila shaka kuna chachu ambayo amekwenda kuiongeza, na chachu hii ambayo amekwenda kuiongeza Pasi na shaka tutakuja kulitazama eneo la ushambuliaji kwa ujumla wake, tukimtumbukiza pia na Clement Mzize.
Mzize.
Naam.
Yeah, mimi kwa upande wangu nilishuhudia mchezo na nimemshuhudia Dube tangu akiwa Azam FC, lakini pia katika michezo ya mwanzoni ya kirafiki ambayo wamecheza na hata mchezo ambao walicheza kwenye mechi yao ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, na hata ule mchezo ambao walicheza dhidi ya walicheza kwenye Yanga siku ya wananchi, siku ya wananchi.
Naam. Siku ya wananchi.
Mimi kwa upande wangu, kabla sijazungumza kwa wengine au sijaenda kwa wengine, unajua mimi ninachoamini kama alivyosema Geoffrey kwamba kukiwa na availability ya mchezaji bora sehemu yoyote, kama una nafasi ya kumchukua na sheria na bado nafasi ipo ndani ya kikosi, mpe nafasi, kwa sababu nikiangalia Yanga walikuwa na laki mtu aina ya Dube, japokuwa msimu uliopita waliweza kufanya vizuri sana pasi na kuwa na Prince Dube kwa sababu ya structure ambayo alitengeneza Gamondi.
Naam. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kumpata mtu kama Prince Dube ni moja kati ya kitu ambacho pengine ikawa ni moja kati ya faida kubwa sana msimu huu. Na hii Yanga sasa hivi naweza nikaifananisha na Bayern Munich ya Ujerumani katika kipindi fulani ambacho walikuwa wanawachukua wachezaji bora katika ligi yao ile ile.
Ya, ndio unanyofoa tu, unanyofoa tu.
Sawa. Yani ukiona mpinzani wako ana mchezaji mzuri na una nafasi ya kumchukua, fedha ipo, unamnyofoa.
Naam.
Walimchukua Mario Götze, wakamchukua Robert Lewandowski ingawa walimchukua bure, lakini pia hata wachezaji wengine pia wamekuwa wakiwachukua, kwa sababu ili uweze kufanikiwa lazima uweze kumdhoofisha mpinzani wako. Kwa hiyo mimi naamini hivyo.
Kabisa.
Japokuwa sasa swali langu mimi nalileta kwa Geoffrey, na nafikiri weekend hii pia nimekuwa nikiwauliza kina George Magunga na Ashraf Junior ni ipi nafasi ya wachezaji kama Kennedy Musonda, Clement Mzize, Jean Baleke, halafu kuna Prince Mpumelelo Dube.
Yeah.
Hao wote wanagombea kitu hiki kimoja, nafasi ya kucheza center forward katika kikosi cha Yanga. Nani ambaye anaweza kawin hii race? Kwa sababu hawa ni wachezaji wanne ambao wanacheza katika eneo moja.
Ndio.
Japokuwa mwalimu amekuwa akijaribu kumtengenezea mazingira Clement Mzize acheze pembeni pia wakati mwingine, lakini tukiangalia huyu ni mchezaji ambaye pia pengine ni mzuri katika eneo hilo, licha ya kwamba akiwa anacheza pembeni pia amekuwa akifanya vizuri, lakini pembeni kuna wachezaji wengine ambao ni bora.
Yeah.
Katika vita hii ya wachezaji wanne, Geoffrey, yupi ambaye anaona anaenda kuwin race hii, ambapo tumeona Prince Dube amekuwa akifanya vizuri sana msimu huu?
Nadhani umemsikia Mkai wakati anakutajia takwimu kwamba Dube tayari amehusika na mabao 6 kwenye mechi 6 za level mbalimbali.
No, no.
Hii ni kitu ambacho kocha hawezi kukiignore, na ndio faida wakati mwingine ya mchezaji ambaye amesajiliwa kuanza maisha katika klabu vizuri, kwa maana kwamba kwa sasa hivi unaachaje kumpanga Dube kwa mfano kwenye mechi muhimu mapema hii kwa mfano, kwa sababu ukiangalia performance yake kwenye mechi dhidi ya Simba kwa mfano, performance yake ilikuwa superb.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Alishiriki hata kutengeneza goli, lakini tuliona Almanusra afungi akagongesha mwamba ile. Kwa hiyo katika wachezaji wote nadhani yeye ndio amejipambanua, na faida yake ni kwamba Dube ni versatile. Ile versatility yake ndio kitu ambacho kinampa faida, kwa maana kwamba ni forward aliyekamilika, anaweza kudribble vizuri, anaweza kutoa pasi ya mwisho pale anapohitajika, ana link up na wenzie vizuri. Yeye mwenyewe pia hahitaji sana nafasi nyingi ili afunge. Unajua kuna wale washambuliaji anahitaji nafasi 7 au 6 ili afunge goli moja.
Yeah.
Dube ni ideal player kwa mechi ambazo mta struggle kutengeneza chance, kwa sababu una uhakika kwamba unaweza ukampa nusu nafasi akaiconvert, unaweza ukampa nafasi moja akaiconvert. Kwa hiyo nadhani mtu kama Baleke ni anaweza akasubiri kwa Dube, kwa sababu Baleke anategemea sana kuchezeshwa. Dube hata mechi ambayo labda midfield haiko sawa sawa, unaweza ukampanga katika forward line ya watu wawili na yeye akawa na faida kwa forward mwenzie kwa kumsaidia kutengeneza magoli. Kwa hiyo it was always a good signing, na hiki ambacho kinatokea kila mtu alikitarajia as long as unamjua Dube ni mchezaji wa level gani.
Wakati nipo kwenye Joga Bonito, kuna siku hapa nilibainisha kwamba msimu uliopita eneo lao la ushambuliaji lilikuwa linaundwa na washambuliaji watatu, Musonda, Gwede pamoja na Mzize. Sasa kitu hiki hapa kwamba Mzize alikuwa ndio chaguo la kwanza la Gamondi, na meenda mbali zaidi.
Yeah.
Gwede alikuwa anaingia kama second striker, lakini Musonda wakati mwingine alikuwa anatokea pembeni.
Pembeni.
Kazungumza kauli hii kwamba uwepo wa Dube, Baleke Umemwongezea chachu Clement Mzize. Na mfuatilie Clement Mzize tokea mechi za kirafiki mpaka mechi ya juzi dhidi ya Vital'O.
Yeah, ni kweli. Yeah, na hata kwenye finali ile dhidi ya Azam,
Anafunga goli na ndio.
Kwenye fainali ile dhidi ya Azam, unachokisema ni sahihi, na labda moja kati ya watu ambao wanaweza pia wakafaidika sana sana na uwepo wa Dube, hata ukiachilia mbali ile challenge tu kwamba kuna mchezaji mzuri amekuja kwenye nafasi, lakini hata kwa kujifunza kwa observation tu ni Mzize, kwa sababu Mzize ana elements fulani kama za Dube, even though sio kwa precision ile ile ya 100%, lakini ni aina ya mshambuliaji ambaye anakuofa vitu vingi kwa wakati mmoja na sio kufunga goli tu.
No. Kabisa.
Kwa hiyo kitu kingine ambacho Clement anaweza kufaidika nacho ni kwa kumwangalia tu Dube anachezaje na kujaribu kucheza kama yeye.
Na ndio maana hivi sasa nafasi zote ambazo anazipata anatikisa wavu, tofauti na msimu uliopita.
Yeah.
Pamoja kwamba alikuwa mfungaji bora wa michuano ya CRDB, lakini kuna mechi muhimu bila shaka wanayanga wangepita na kijana huyo, mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns hapa pamoja na ugenini.
CRDB.
Kwa hiyo kina Gwede walikuwa hawampi changamoto kijana huyu, lakini hivi sasa na.
Na kingine Mkai, unajua ukimtazama mchezaji kama Mzize kwa age yake ni mchezaji ambaye bado alikuwa yuko kwenye mazingira ya kukua.
Naam. Naam.
Ukuaji wake sio mchezaji ambaye amefika mwisho.
Naam.
Huwezi kumweka meza moja na watu kama kina Dube hawa ambao tayari wameshatoa vitu vingi kwenye klabu mbalimbali ambazo wamekuwepo.
Uko sahihi, uko sahihi.
Kwa hiyo hata hii performance ambayo tunaiona ya Mzize leo inaweza ikawa tofauti msimu unaofuata, na pengine akawa chaguo namba moja zaidi ndani ya Young African, hata kama Yanga watakuwa wamewaleta wachezaji wengine ambao ni wa kimataifa. Na mchezaji anapokuwa na growth tayari unapata picha kwamba okay, ni mchezaji ambaye aidha anaelekezeka, lakini pia hata kwenye mindset yake anatazama kwamba anacheza kwenye klabu kubwa, anahitaji zaidi kuongeza jitihada. Na unajua Mzize sio mshambuliaji ambaye anatajwa miongoni mwa washambuliaji wakubwa kwenye klabu ya Young African ama kwenye ligi yetu, kwamba ukimpoint mchezaji wa ambaye ni hatari utampoint yeye. Kwa hiyo na yeye ila imtengenezee pressure ya kwamba okay, ninapopata nafasi niwe nimeanza ama sijaanza.
Yeah.
Na ndio maana Mzize mwalimu anaweza kamuingiza kipindi cha pili akacheza the same na akianza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe ameshajua kwamba anazungukwa na washambuliaji ambao either wako juu yake kiuwezo. Kwa hiyo yeye anapoingia pressure haiwezi kuwa kubwa, na ndio maana wakati Gwede anakuja Young African watu wengi walikuwa wanamtazama, unataka kufanya nini?
Yeah.
Kwa sababu ni mchezaji ambaye analipo fedha nyingi, amekuja, watu wanakufikiria.
Yeah, ndio.
Lakini Mzize anatumia mazingira yale kutaka kumpita, lakini kwa sababu si kila jicho la mwana Young African anamtazama kwamba sisi tunatakiwa tubebwe na Mzize.
Yeah.
Kwa hiyo leo performance ya Mzize imeongezeka maradufu, na ndio maana hata mwalimu wa Yanga huwezi kumwambia kitu kwa Mzize.
Kabisa.
Anaweza akaanza na hawa magiants ambao wameshatoa kila kitu kwenye vilabu vikubwa, lakini Mzize bado ataenda naye kwenye kila mchezo kama second striker baada ya Dube ama Jebaleke. Kwa hiyo kwangu mimi Mzize bado anaendelea kukua na age yake inaruhusu huyu mpaka anakuja kufikisha miaka 29, miaka 30 huku waliko kina Baleke na kina Dube.
Yeah. Naam.
Mzize anaweza kuwa anafunga magoli mengi sana kwa sababu atakuwa ameongeza vitu vingi. Sasa hivi ukiangalia akiwa anavyojiposition, hawa ameshajua pia namna ambavyo wachezaji wenzake wanafanya transition wakiwa na mpira.
Yeah.
Kama Stephane Aziz Ki atakuwa na mpira utamuona ameshatoka kwenye box amekuja pembeni, movement zake na good striker ni kwenye movement.
Movement zake zile. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna wakati unaweza usifunge lakini movement zako zikawa zina faida.
Yeah.
Ndio kitu ambacho Mzize anakifanya, na anaweza akaongeza kuwa na nguvu zaidi, kitu ambacho unaona anazidi kuimprove. Na unajua huwezi kuwa tuna nguvu ukiwa na mwili mdogo. Kadiri ambavyo unazidi kuongezeka, kwa maana unavyozidi kujifunza, unavyozidi kuongezeka umri, unavyozidi kukutana na wachezaji wakubwa kama hawa, kuna vitu vinaongezeka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atakapofika kwenye level sasa ya kusema huyu sasa ni yuko kwenye level kama ya Prince Dube, huyu yupo kwenye level kama ya Mayele, hapo Mzize ujue anakuwa ni hatari zaidi ya tunavyomtazama hivi leo.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa. Juma umezungumza vizuri sana na bila shaka tutaendelea kumpa changamoto kadiri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu kiukweli hivi sasa ndio nembo ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika eneo la ushambuliaji.
Kwenda. Yes, mimi nilikuwa naangalia ile mechi juzi, nikawa nasikia kelele za mashabiki wanasema Hapo hajafikisha umri wa namba yake.
Naam. Naam.
Unajua anavaa jezi namba 24. Kwa hiyo hajafikisha umri wa hiyo jezi ya mgongoni.
Na.
Naamini natamani iwe kweli kwamba Mzize yuko katika age hiyo ambayo inatajwa.
Yeah.
Lakini mimi kwa upande wangu nafikiri Mzize anapaswa sasa kuimprove zaidi, aende juu zaidi, kwa sababu kuna wakati unaweza tukasema yes yuko katika form, lakini kumbe ndio itadumu, yani atakuwa katika situation hii
Yani level ndio itakuwa hiyo hiyo, hutopanda zaidi ya hapo.
hautapanda zaidi ya hapo. Mwisho wa siku watu watakuwa wanasema tu Mzize ameimprove, ameimprove, lakini mwisho wa siku unashangaa anashindwa kuwa mshambuliaji wa kwanza wa kikosi cha Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni tatizo sasa, haitakuwa tena ni advantage tena kwake.
Na Rich umezungumza vizuri sana, na hayo yataletwa na nini? Kujifunza, kujituma, nidhamu na kuzingatia yale yote ambayo mwalimu anakuelekeza, kwa sababu Mzize kila kitu uwanjani alikuwa anafanya, kasi, kupambana, kupora mipira, lakini changamoto ilikuwa kwenye ufanisi tu, kwenye finishing.
Yeah, yani hiyo haina tatizo Mkai, kwa sababu nakupa mfano labda Arsenal na Gabriel Jesus, si ndio?
Sasa na.
Gabriel anafanya hivi vyote ambavyo Mzize anavifanya, lakini tunakuja kuangalia ni clinical.
Yeah.
Yani anafunga, yani kwa sababu mwisho wa siku yote haya ambayo tunayazungumza yanaweza yakawa yanatokea kwa mchezaji tukamsifia kwamba ni more versatile, anaweza akatokea kulia, akatokea kushoto, akacreate nafasi, ukamtumia as a false number 9 au second striker, lakini mwisho wa siku tunataka tuone wewe kama jukumu lako kama mshambuliaji, je, zinapohitajika
Yeah.
Yeah.
nafasi muhimu wewe ufunge mabao, unaweza ukafanya hivyo?
Na mimi namuelewa Rich Kiza kitu anachokisema, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Jean Baleke amewahi kuwa second top scorer kwenye ligi ya Kongo.
Ndio.
Nadhani alikuwa na magoli 14 wakati ule unatokea. Prince Dube amewahi kuwa top scorer wa pili hapa, akifunga goli 14. Mzize nadhani kwenye ligi hatujawahi kumuona akifunga magoli 10 na zaidi. Kwa hiyo ni muhimu pia, wazungu wana msemo wao mmoja wanakuambia a jack of all trades, a master of none. Kwamba wewe unaweza ukawa ni mtu ambaye una uwezo wa kawaida wa kufanya vitu vingi, lakini hauna uwezo wa outstanding wa kufanya kitu kimoja katika hivyo vitu vingi, kitu ambacho wakati mwingine sio kizuri sana. Kwa hiyo ni muhimu katika haya makuzi yake, kuna wakati utafika atahukumiwa tu kwa end product. Na end product unajua ni magoli unayofunga, na tunahitaji approve kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza akawa reliable kwenye eneo la ufungaji.
Yeah.
Lakini sasa hiyo inakuja pia with game time unayopewa, uhakika kuwa unaanza na kumaliza ama kucheza dakika 90 kwenye mechi nyingi.
Lakini kwangu mpaka hivi sasa ananipa dalili njema ukilinganisha na msimu uliopita.
Of course.
Yes, hiyo iko sawa.
Naona eneo la ufanisi kuna vitu amevifanyia kazi. Kwa hiyo tuendelee kumpa ushauri na bila shaka atatupa
Yes, nafikiri hicho unachosema Pomkai uko sahihi, uko sahihi. Na mimi ninachotaka tu kwa mchezaji kama Mzize, kuna muda anapaswa kuamua mechi mwenyewe. Sawa eh?
Yeah.
Yaani sisemi kwamba haamui, lakini kuna muda unaweza ukashangaa Dube hayupo kwenye form kabisa, tunataka game iamuliwe sana Mzize.
Yeah.
Akiweza kufanya hicho kitu, na mimi kuna muda sasa tunaanza kumregard as a best striker au mmoja kati ya mastriker ambao ni promising.
Okay, sawa sawa, bado tu.
Lakini kumalizia hapo, mchezaji ambaye anaona anaathirika sasa katika haya ni Kennedy Musonda.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.